Alhamisi nzuri kabisa tarehe 12 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema wapinzani wa Simba, Yanga, Azam michuano ya Kafu hadharani kesho. Ni huko jijini Cairo ambako draw itachezeshwa na Simba, Yanga na Azam kuweza kuwajua wale wapinzani wao. Basi tusubiri hapo kesho tujue nani ni nani atapambana na nani. Na habari nyingine nasema CECAFA wanawake sasa kuanza Agosti 28. Na habari nyingine nasema COSOTA wasisitiza kuzingatia maoni kanuni ya leseni. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes aanza mkwara Simba, ahidi kikosi chake kitafanya makubwa zaidi katika msimu ujao. Na habari nyingine nasema Yanga Juma kamili Morocco. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wametua huko nchini Morocco kwa ajili ya kambi wakijiandaa na ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kimataifa katika hususani klabu bingwa barani Afrika. Messi aitengenezea PSG historia mpya. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe. Na tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya watuliza mashabiki wake. Ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga ya nasa beki Kisiki. KMKM yalia na uzoefu Kagame. Na habari nyingine nasema Jay Melody kuachia ngoma mbili mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Messi aikataa namba 10 aichagua 30. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Waziri Junior apiga hesabu kuwa mfungaji bora 2021-2022 katika msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema KMC ya saini dili la miaka miwili na Masita, ni katika usambazaji wa vifaa vyao vya michezo. Banda aingia anga za wanaolipwa mkwanja mrefu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Lionel Messi kuanza maisha mapya PSG. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwana Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga imeiva sasa, Aucho Makambo kuongoza 28 kambini, Bangala safi, Morocco asaini. Na habari nyingine nasema Simba ya washtua Waarabu, Varane Mihilu freshi, kambi yaanza kibabe. Na habari nyingine nasema EPL kesho Ijumaa, Brentford versus Arsenal saa 4 kamili usiku, Brentford Community ndiyo uwanja ambao mchezo huo utachezwa. Messi na jeuri ya fedha PSG, lipo mshahara mkubwa kwelikweli ndani ya PSG. Habari nyingine inayohitimisha gazeti hili la Mwanaspoti inasema Lwanga agusia ishu ya Mkude. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mrithi wa Kisinda afunguka na kuja kuwapa Yanga makombe. Na habari nyingine inasema kambi yao Morocco, Simba kama wafalme. Wachina wamwekea Luis bilioni 4.6. Na habari nyingine nasema Metacha asema ilikuwa lazima niondoke Yanga. Messi ahidi makubwa PSG. Na habari nyingine nasema Johora akabidhiwa mikoba ya Shikaro Yanga Sports Club. Kadima Kabangu amalizana na Simba.
Haya, na kuhusiana na habari ya Luis kuwekewa bilioni 4.6 na Wachina, hii itakuwa ni habari mpya baada ya Al Ahly kuweka donge nono la shilingi bilioni 2 kuweza kumnyakua, na taarifa zilikuwa zinasema kuwa muda wowote ataenda kumalizana na National Al Ahly. Sasa zimeibuka mpya kwa Wachina kutaka kumchukua kwa bilioni 4.6 ambazo ni pesa nyingi kweli kweli. Basi gazeti hili la Sport Extra Alhamisi ya leo ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, bila kusahau tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.